1 Corinthians chapter 2, verses 6 through 9.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Yet we do speak wisdom among those who are mature, a wisdom, however, not of this age, nor of the rulers of this age who are passing away.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu iliyo katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
But we speak God's wisdom in a mystery, the hidden wisdom which God predestined before the ages to our glory. The wisdom which none of the rulers of this age has understood.
Hekima ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
For if they had understood it, they would not have crucified the Lord of glory. But just as it is written, things which eye has not seen, and ear has not heard, and which have not entered the heart of man, all that God has prepared for those who love him.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
사랑하는 성도 여러분,
Dear viewing audiences, this is the seventh session of the Message of the Cross.
Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, hiki ni kipindi cha 7 katika ujumbe wa msalaba.
And continuing from the last session, I will testify to why Jesus is our Savior.
Nikiendelea mahali tulimalizia, nitakuwa na hubiri tena kwa nini Yesu ni Mwokozi.
The content of this message is very important and is the sense for us to receive salvation and lead a powerful Christian life.
Mafundisho haya ni ya muhimu sana kwetu kutuonyesha kiini cha maisha yetu, wokovu tunaopata na namna ya kuishi maisha ya Ukristo wenye nguvu.
For example, suppose there is an orange.
Kwa mfano, kukiwa na tunda la chungwa na ufikirie hili chungwa linakaa tamu juu umesikia wengine wakisema hivyo, hiyo haikusaidii.
If you just think it must be delicious only because others say so, it will not benefit you at all. Only when you peel it and eat it can you feel the actual taste and will gain the benefit from its nutrients.
Lazima ulichukue, ulibambue na ule ndio uweze kujua ladha yake na upate manufaa yake ya ubora wa chakula.
It's the same with faith.
Ndivyo na imani, hautaokolewa kwa kujua tu akilini mwako ya kwamba wokovu unapatikana kwa imani iliyo katika Yesu Kristo.
You will not be saved only by knowing in your head that you will receive salvation when you believe in the Lord Jesus. You cannot lead a powerful Christian life just by saying, I believe, just because others tell you to do so.
Hauwezi ukaishi maisha ya nguvu katika Ukristo wako ukisema unaamini juu watu wengine wamekwambia hivyo.
You should clearly know the reason why only Jesus is our Savior and why you receive salvation when you believe in Him.
Ni vizuri uelewe wewe mwenyewe sababu ya kusema Yesu ni Mwokozi. Sababu ya huu wokovu ukipatikana kwa wewe ukimwamini ni nini? Hapo ndipo utapata imani ya kweli ya Roho, na adui Ibilisi na Shetani hawatakukanganya, na utakuwa na mamlaka ya maneno unayohubiri.
Then you will gain spiritual faith so that the enemy devil and Satan cannot tempt you, and you will have the authority over the words when you preach. Today, I hope you will clearly understand why Jesus is our Savior and keep it in your mind so that you will be able to give a clear answer when somebody asks you the question, why and how is it that Jesus is the only Savior?
Leo matumaini yangu ni kwamba utaweza kuelewa ni kwa nini Yesu ni Mwokozi na ushike akilini mwako ili uweze kujibu vizuri mtu akikuuliza swali la ni kwa nini na vipi kusema Yesu ndiye Mwokozi wa pekee. Ombi langu katika jina la Bwana ni kwamba ukapate maisha ya Yesu Kristo ndani yako na ukaweze kueneza maisha na uzima wa Yesu Kristo kwa watu wengi.
I pray in the name of the Lord that you will have the life of Jesus Christ in you and you will be able to spread that life to many people.
Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo,
Dear brothers and sisters in Christ, viewing audiences, for the mankind who are sinners to receive salvation, there must be the Savior who can redeem them from their sins.
kwa mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi ati apate kuokolewa, lazima Mwokozi apatikane mwenye anaweza kumkomboa yeye kutoka katika dhambi zake, na huyu Mwokozi ndiye apatikane, lazima akuwe amekubalika kisheria.
And to become a Savior, he must have the qualifications. I told you, the first condition is that he has to be a man.
Niliwaambia sheria ya kwanza, masharti la kwanza la mkombozi ni kwamba yeye ni mwanadamu.
By the law
Na kwa sheria au kanuni za ukombozi wa nchi, aliye karibu na Adamu ndiye anaweza kumuokoa mtu katika dhambi.
of the redemption of the land, only a relative of Adam, a man, is qualified to redeem mankind from their sins. So you meet the first condition too. According to the law of the redemption of the land,
Kwa hivyo hata wewe ni mwanadamu unaweza kupita mtihani wa kwanza huo, juu Mwokozi lazima kuwe mtu.
only a human being who is a relative of Adam has the qualification. The history testifies to Jesus being born as a man, and he is qualified for the first condition.
Yesu alizaliwa kama mwanadamu hapa duniani na amekubalika kama Mwokozi.
What was the second condition?
Jambo la pili la Mwokozi niliwaambia, hata ni mwanadamu lakini asirithi, asiwe kwenye kizazi cha Adamu.
I told you that he must not be a descendant of Adam, because all Adam's descendants are sinners. They cannot redeem the sins of other sinners.
Juu kizazi cha Adamu watu wote ni wenye dhambi na hawezi akakomboa watu wengine kwenye dhambi zao.
I explained to you this point in the last session.
Tulifikia hapo last time.
Dear brothers and sisters in Christ, why then are all Adam's descendants sinners?
Wapendwa wasikilizaji na wandugu na wadada katika Bwana, ni kwa nini vizazi vya Adamu vyote ni wenye dhambi?
It is because Adam's descendants receive Adam's sin from their birth.
Ni kwa sababu hao wote wamerithi ile dhambi asili.
Let me elaborate on this.
Hebu nieleze. Wakati Mungu aliumba watu, Adam na Eve, aliwapa mbegu ya uzima.
When God created man, He gave Adam and Eve the seed of life. Briefly, God permits a new life be conceived by the combination of man's sperm and woman's egg.
Yaani Mungu alikubali kwamba mume na mke waungane katika ndoa na kujamiiana na mtoto kazaliwa.
The life energy of parents is contained in the sperm and egg.
Nguvu za uzima wa yule mzazi ziko ndani ya mbegu yake ya uzazi.
The characteristics, personalities, dispositions, and appearances of parents are contained in them.
Na ile mbegu ya uzazi moja inabeba tabia na utu na hali na sura ya mzazi yule mwenye mbegu ile. Kwa hivyo,
So, the children who are born by union of the sperm and egg resemble their parents in the face, body shape, personalities, and even habits.
wakati mtoto anazaliwa kwa kuunganishwa kwa mbegu ya kiume na ya kike, mbegu za wazazi wake, atachukua sura na mwili na utu na tabia za wazazi wake. Kama mzazi ni mnene, watoto watazaliwa na kuwa wanene.
If the parents have a big body, their children also have big bodies. If the parents are hot-tempered, it is more likely that the children will be also hot-tempered.
Kama wazazi ni wenye hasira, watoto watazaliwa vile vile wakiwa ni wenye hasira. Kama mzazi ni pole, mnyenyekevu, vile vile mtoto atakuwa mnyenyekevu, mpole.
If the parents are mild and meek, usually their children are also mild.
Katika hali zingine, baba anaweza kuwa alikufa mtoto akiwa bado angali mchanga sana, lakini yule mtoto akikua na kukomaa ataonekana kutembea kama vile baba yake, kulala, vyakula kama vile babake alikuwa anaishi anakula.
In some cases, the father passes away when his child is very young. But as this child grows up, he may display the walking posture, sleeping habits, and tastes of the dead father. The children resemble not only their parents but also their grandparents.
Watoto wanachukulia uso ama sura ya mzazi wake na hata mababu zake.
Likewise, the characteristics of the ancestors are passed down to their descendants and show up in succeeding generations.
Vivo tabia hizi za mababu zinapitishwa kwenye vizazi vyao na kuendelea vizazi na vizazi.
The characteristics, habits, and personalities are passed down to descendants through the sperms and eggs of the parents.
Tabia na mienendo na utu wa wanadamu unapitishwa kupitia mbegu zile za uzazi.
Of course, even from the same parents, children inherit some characteristics more than other characteristics.
Lakini unaona hata mzazi mmoja, mtoto anaweza, wazazi wanaweza wakazaa mtoto, lakini mtoto achukue tabia mzazi mmoja zaidi ya mwingine.
There are slight differences, but regionally, they all receive the life energy of their parents.
Kuna tofauti tofauti kidogo kidogo, lakini najaribu kuelezea kwamba kila mtoto hupata nguvu za uhai na uzima kutoka kwa mbegu za wazazi wake.
And in this life energy are contained the sinful natures.
Na hizi nguvu za uhai sasa ndizo zinabeba pia dhambi. Tabia zile za wazazi na dhambi zao zinapitishwa kwenye mtoto. Na tangu pale Adamu alitenda dhambi, tabia hiyo ya dhambi imekuwa ikipitishwa kupitia kwenye mbegu za uzazi.
Since the fall of the first man, Adam, the sinful natures of the ancestors are passed down to the descendants. This is the original sin.
Hiyo ndiyo itwayo dhambi asili.
Therefore, all descendants of Adam are sinners who have inherited the sinful nature of Adam from birth.
Kwa hivyo wote waliozaliwa kwa njia hii ya Adamu wamerithi tabia ile ya dhambi kutoka kwa Adamu tangu kuzaliwa.
Romans chapter 5, verse 12 says, Therefore, just as sin entered the world through one man, this one man is Adam, and death through sin,
Warumi 5:12 imesema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, huyu mtu mmoja ni Adamu, na kwa dhambi hiyo mauti.
and in this way, death came to all men.
Hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wamefanya dhambi.
It is because the wages of sin is death, because all sinned.
Juu mshahara wa dhambi ni mauti. Juu wote wamefanya dhambi basi,
It explains to us that by the sin of one person, namely Adam, death came to all men.
Huu mstari wa Biblia unatuelezea kwamba dhambi ya mtu mmoja Adamu ilileta mauti kwa watu wote.
If I say, men are born as sinners, some might wonder, thinking, newborn babies are so clean and pure.
Na nikisema mtu amezaliwa akiwa mwenye dhambi, kuna mwingine atauliza, utasema mtoto na vile anaonekana akiwa msafi na mzuri ati ako na dhambi aje?
What sins do they have? But if you look at them carefully,
Lakini ukaangalia mtoto vizuri, hata mtoto mchanga tu utapata kuna uovu ndani yake.
even little babies have evil in them. Even before they are 1 year old, we find evil in them.
Mbele hata afike mwaka mmoja utapata dhambi zake.
For example, even newborn babies, if their parents are hot-tempered,
Kwa mfano, naongea kuhusu mtoto mchanga, wazazi wake wakiwa ni wenye hasira,
have anger to a great extent.
huyu mtoto pia ataonyesha hasira.
When they are hungry, if they are not nursed quickly enough, they cry so much, with their faces turning red.
Kwa mfano, akiwa na njaa na akose kupewa maziwa mapema, atalia na uso wake utakunjana, utaona mtoto amekasirika.
They almost choke themselves on their tears.
Hata wengine wanalianga karibu wajinyonge, yani wajinyonge na kile kilio.
In that case, even if the mother gives her breast to the baby to nurse, the baby does not even try to suck it, but only cries with nervousness.
Saa zile amekasirika hivyo na kilio, mama jaribu kumpa ile maziwa, yule mtoto atakagi kunywa ile maziwa, ni kulia tu, unaona kuna kikitu kinamsumbua.
They just shake their head. No.
Anatingisha kichwa, anasema sitaki.
They refuse their mother's breast.
Anakataa hiyo maziwa, umechelewesha, sitaki.
They are trying to say, why do you nurse me so late?
Mbona umechelewesha hiyo maziwa, niko na njaa hivi, sitaki.
I'm so angry that I don't even want to take the milk now.
Sitaki hata hiyo maziwa yako sasa.
Who taught anger and nervousness to these newborn babies who cannot even communicate?
Huyu mtoto amefundishwa hasira na nani? Na hizi tabia za kitu kiharaka haraka hivi mtu amefundishwa na nani?
It's not that somebody taught them or planted evil in them, but they were born with the sinful nature from their parents.
Sio kwamba ati alifundishwa uovu ule, lakini tabia kutoka kwenye mbegu ya uzazi.
I was from countryside,
Mimi nilizaliwa huko mashambani
and I was studying in Seoul.
na nilikuwa nasomea Seoul.
So in vacations, I'd go back to my hometown.
Kwa hivyo wakati wa likizo nilikuwa narudi nyumbani kwetu mashambani, na kulikuwa na watoto wengi.
And there were many babies. During my vacations,
Zamani hizo nikienda likizo,
I used to carry Pastor Hyun Gon-ju on my back because his mother was working in the field.
Kuna wakati nilikuwa nabebeshwa mchungaji Hyun Gon-ju mgongoni juu mamake alikuwa anafanya kazi shambani, so nilibaki na mtunza na mbebabeba huku na kule, kama mtoto amelia napelekea mama yake akamnyonyeshe.
I used to carry him to the field to his mother to nurse him, and I took care of him. A lot of times,
Mara nyingi nilimbeba, lakini alikuwa ananikojolea mgongoni.
he urinated on my back.
그러니까 내 등에다가 오줌도 참 많이 쌌죠.
I saw some babies were gentle.
Niliona tabia za watoto kama hao,
Although I didn't nurse them quickly, they would just cry for some time, and if they were given the milk, they would just drink it and smile soon.
na hata kama sikuwa na watoto kama hao, nakuta wasipopewa chakula mapema wanakasirika, saa atakuja kupewa anakataa.
But some other babies would make such a fuss.
Lakini kuna watoto wazuri kiasi kwamba anapewa tu kidogo analia na anakubali na kula, na hiyo maneno inaisha.
They were so angry. One of them was Pastor Hyun Gon-ju,
Watoto wakali hivyo ni kama mchungaji wetu Ihongo Juu.
who planted this kind of anger and irritation in those newborn babies?
Niulize, hasira kama hiyo ilipandwa na nani? Kukasirika kama kule kulipandwa nani ndani yule mtoto?
Nobody taught them or planted evil in them.
Hakuna mtu alipata kupanda uovu ndani yake.
They were born with the sinful natures from their parents.
Alizaliwa na tabia hiyo kutoka kwa wazazi wake.
Let me give you another example. What will happen if a mother hugs and loves another baby in front of her own baby?
Lakini kuchukulia mfano mwingine, je, mama akachukua mtoto wa wenyewe sio wake na mpakate, mtoto wake huwa hapendi na anajaribu kusukuma ile mtoto mgeni.
Most babies do not like it, and they try to pull that baby apart from their mother. They think, why is another baby hugged by my mother?
Anafeel kwamba mamangu hafai kushika ama mtoto mwingine hafai kushikwa na mama yangu.
In countryside, they used to nurse another baby just for fun.
Mama anakaa ni kama ananyonyesha mtoto mwingine maziwa yangu.
Then the babies cannot stand it.
Hapana, huyu mtoto wako hawezi akavumilia mtoto mwingine akila raha kutoka kwa mama yake.
They come and try to pull the other baby away so that their mother will not nurse that baby anymore.
Kwa hivyo hataki yule mtoto asaidike.
Their feelings are hurt with a mind that says, why is another baby in the bosom of my mother and loved taking my mother's milk?
Anaumia juu akili yake inamwambia, kwa nini mtoto mwingine anakalia mama yangu? Kwa nini anajaribu kunyonya maziwa yangu?
If the baby cannot pull the other baby away from his mother, he gets angry at his mother and sometimes even hits her.
Na akishindwa kusukuma yule mtoto atoke kwa mama yake, anakasirika, na kuna watoto anapiga mama yake kwa mkono.
If that still doesn't work,
Akipiga piga mama yake na ikose kufanikiwa, atalia kilio hujaisikia.
he will burst into tears. If the child has no sin, but only goodness and a clean heart, he will never show this kind of reaction.
Kama mtoto ana dhambi, awe na wema, haezi akaonyesha kukasirika kwa aina hiyo na wivu wa aina hiyo.
The truth is to share good things with others.
Ukweli ni kwamba tushiriki vitu vyetu vizuri na watu wengine.
So if another baby shares his own mother's milk, he should be happy about it rather than disliking it.
Na kama mtoto mgeni anaweza kuja anyonye mama yangu, huyu mtoto alifaa furahie badala ya kukasirika.
The reason he dislikes it is because he has envy and jealousy and the greed that tells him that he alone should take the milk of his mother.
Sababu ya kukasirika ni juu ya wivu na kijicho, tamaa inayomwambia kwamba maziwa ya mama yake ni yake peke yake.
And who planted sins such as jealousy, envy, greed, irritation into this child?
Nani alipanda dhambi kama hiyo ya wivu na kijicho na tamaa na kukasirika ndani ya huyu mtoto?
It is not planted by anybody, but the child is born with the original sinful nature coming down from Adam.
Haikupandwa na mtu yeyote. Mtoto alizaliwa na dhambi asili ambayo tumerithi kutoka kwa Adamu.
That is why David says in Psalm 51 verse 5, surely I was sinful at birth,
Ndio maana Daudi akasema kwenye Zaburi 51 mstari wa 5 kwamba tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mamangu alinichukua mimba hatia kwa dhambi.
sinful from the time my mother conceived me. Likewise, all men are Adam's descendants and are born with original sin, so nobody that is a human being can become the Savior.
Vivyo wanadamu wote ambao wamezaliwa kwa namna hii ya Adamu wamezaliwa kwenye dhambi ya asili, na hakuna mmoja amekubalika kuwa mwokozi katika mwokozi wa dhambi.
Even some diseases are inherited.
Hata kuna magonjwa ya kurithi kutoka kwa wazazi.
Just think about it. In such a small seed of life,
Mbegu ndogo hivi ya uzazi ni mbegu ndogo sana.
the gametes, the sperm and egg, which are too small to be visible, all things including the personalities, characters, appearances, habits, and everything is contained.
Hiyo mbegu ya kike na kiume ni ndogo, hata huwezi ona kwa macho yako. Imebeba mambo yote, tabia na utu, sura, mienendo ya huyu mzazi, yani imebeba kila kitu cha yule mtu,
Even some diseases are contained in such small seeds that are not even visible, and they are inherited.
na hata imebeba mpaka magonjwa katika mbegu ile, imebeba kila kitu yake, na sio kitu atoteza ona kwa macho yako, na inarithi tabia za wazazi, na magonjwa mengine ni ya ndani sana.
Some diseases are innate. It is so amazing. For example, the mother has a big lump or a birthmark.
Inashangaza. Kwa mfano, mama alizaliwa akiwa na birthmark. Kuna mama anakuwa na tuvitu tudoa tweusi, birthmark.
Then you can see that her child will have the same kind of birthmark or the lump on the same spot.
Unapata amezaa mtoto na yule mtoto anapata birthmark ile, doa lile pale pale kwenye uso wake.
It is so amazing.
Ni jambo la kushangaza.
Everything was contained in such a small seed, and as the child grows up, he or she comes to have the same kind of birthmark on the same location.
Vitu, hali zote za maumbile ziko kwenye mbegu ndogo ile, na mtoto akiendelea kukua anapata alama kama ile ile ya mzazi wake pale pale mzazi wake aliyo nayo.
If something is wrong with the mouth of the parent, you can see the child also has something wrong with the mouth.
Na kama kulikuwa na shida kwenye mdomo wa mzazi, unapata mtoto anaweza akazaliwa akiwa na shida ya mdomo vile vile.
Only one Jesus.
Yesu mtu mmoja tu ndiye amepatikana duniani kwamba hayuko kwenye kizazi cha Adamu ama hakuzaliwa kwa namna ya kizazi cha Adamu.
He is a man, but not a descendant of Adam. How is it that Jesus is not Adam's descendant and is a man?
Inawezekanaje Yesu siyo kizazi cha Adamu na hali yeye ni mwanadamu?
Jesus, in the physical genealogy, is a descendant of David, and his parents were Joseph and Mary.
Yesu kwa hali za kawaida za makabila ya dunia alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi, wazazi wake waliitwa Yusufu na Mariamu.
But Matthew chapter 1 verse 20 says, what is conceived in her is from the Holy Spirit.
Lakini Mathayo 1:20 inasema, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Namely, he was not conceived by sperm and egg, but by the Holy Spirit.
Kusema yeye hakuzaliwa kwa kuunganishwa kwa mbegu ya kiume na kike ya wazazi.
And Matthew chapter 1 verse 23 prophesies, the virgin will be with child if a married woman was with a child
Na Mathayo 1:23 inatabiri, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, yaani kwa Roho Mtakatifu.
by the Holy Spirit. People who think it was not done by the Holy Spirit, but by the union of man and woman.
Watu wengi wanawaza mtu hawezi akazaliwa kwa Roho Mtakatifu ila ni kwa mbegu ya uzazi.
The virgin will be with child
Lakini bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel.
and will give birth to a son, and they will call him Emmanuel. The reason why men are born with the original sin is that they inherit the sinful nature of their parents through their sperms and eggs.
Sababu ya kusema watu wanazaliwa wakiwa wamerithi ile dhambi asili ni juu ya zile mbegu za wazazi.
But Jesus was not conceived by the sperm of Joseph or the egg of Mary, but only by the power of the Holy Spirit.
Kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kwa kuunganisha mbegu ya Yusufu na Mariamu, hapana, lakini alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
The Almighty God could conceive Jesus with the power of the Holy Spirit without the union of the sperm and egg of man.
Mwenyezi Mungu angeweza kutengeneza mimba ya Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pasipo kuhitajika ama pasipo kutumia mbegu ya kiume na kike.
Both Joseph and Mary are Adam's descendants, but Jesus only borrowed the body of Mary.
Yusufu na Mariamu wamezaliwa katika kizazi cha Adamu kwa mbegu za wazazi wao. Lakini Yesu ni kama kusema aliomba tu uzazi wa Mariamu autumie.
He was conceived by the Holy Spirit, so he did not receive any life energy of the sinners.
Kwa hivyo hakupokea mbegu ya Mariamu katika uzazi, kuzaliwa kwake. Na kwa hivyo hakupata dhambi yoyote ile kwa mbegu za wazazi.
Thus, Jesus is not Adam's descendant and has no original sin.
Ndiyo maana Yesu hayuko kwenye kizazi cha Adamu na hana dhambi hiyo asili.
Among all men on earth, the only one who was conceived by the Holy Spirit is Jesus.
Kati ya watu wote wa dunia hakuna mwingine ashaizaliwa na Roho Mtakatifu ila Yesu.
Even the great men in this world are descendants of Adam and sinners, so they can never become the Savior.
Hata watu wakuu wakubwa dunia hii wanazaliwa kwa kuunganisha mbegu za wazazi na kurithi dhambi ya Adamu.
Therefore, only Jesus can become the Savior for mankind.
Kwa hivyo Yesu ndiye anaweza kuwa mwokozi wa pekee. Hawa wengine wote hawezi kuwa mwokozi.
Dear brothers and sisters in Christ, here there is one more thing you should remember.
Ndugu zanguni mlio katika Kristo, sasa kuna jambo moja hapa inafaa ujifundishe.
Although the Virgin Mary had Jesus, she can never become the mother of Jesus.
Na hata kama Bikira Mariamu alibeba Yesu kwa mimba yake, Bikira Mariamu sio mama wa Yesu.
Let us say we plant the fertilized egg into a machine and raise it for 10 months.
Tuchukue mfano wa mbegu moja ya kike na kiume zimeunganishwa ndani ya mashini na zikawekwa pale kwa miezi 10.
Then, does the baby have to call this machine mother?
Kisha yule mtoto atolewe. Je, hiyo mashini itaitwa mama?
Of course not.
Hapana.
Of course, Mary was such a good and loving woman that she could be chosen by God to bear Jesus.
Vivyo Mariamu hujua alikuwa ni mwanamke mzuri, mwanamke wa kupendeza. Ndio maana alichaguliwa na Mungu kubeba Yesu katika mimba yake.
She loved God, but still, Mary is just a creature, and she can never become Jesus' mother.
Alipenda Mungu ndiyo, lakini Mariamu ni kiumbe mwanadamu. Hakuna vile angekuwa mama wa Mungu, mama wa Yesu.
Therefore, in the Bible, there is not a single occasion in which Jesus calls Mary mother.
Kwa hivyo ukisoma Biblia hautakuta mahali ambapo Yesu aliita mama yake, aliita Mariamu mama yangu.
Sometimes, his disciples wrote, Mother of Jesus, but it was just from the viewpoint of the disciples.
Kuna wakati wanafunzi waliandika Biblia mama wa Yesu. Sio vile Yesu alisema, ni mtazamo wao wanafunzi wenyewe.
For example, John chapter 19 verse 26 says, When Jesus saw his mother there,
Yohana 19:26 inasema, basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, Mama,
and the disciple whom he loved standing nearby, he said to his mother, Dear woman, here is your son.
tazama mwanao.
Here the phrase, his mother, was written by John, and Jesus called Mary woman.
Kusema mama yake ni Yohana anasema akielezea kuhusu Mariamu, but Yesu alimwita mama, mwanamke.
In John chapter 2 verse 4, at the wedding banquet of Cana, Jesus said, Dear woman, why do you involve me?
Yohana 2:4 kwenye harusi ya Kana, Yesu alimwambia mama, tuna nini mimi na wewe?
Jesus replied, My time has not yet come.
Saa yangu haijawadia.
But some people call Mary Holy Mother and even bow down to her and pray to her only because she gave birth to Jesus.
Lakini watu wengine husema Mariamu ni mama mtakatifu, na hata wanamsujudia, wanamuomba ati kwa sababu mimba yake ilibeba Yesu, wala sio mbegu yake.
But Jesus is the Son of God, and the object of our worship and prayers must be only to God the Trinity.
Yesu ni mwana wa Mungu na yeye ndiye wetu tumwabudu pekee. Maombi yetu inafaa iende kwa Mungu Tatu Mtakatifu tu.
If she
Kama
is the Holy Mother of Jesus,
Yesu ni mama mtakatifu wa Mungu,
Then who is God, whom Jesus calls Father?
Mungu naye atakuwa ni nani ambaye Yesu anaita Baba?
How dare they can say it?
Aje mtu aje aseme hivi?
Then what is God in that sense?
Mungu kama Yesu ni mama mtakatifu wa Yesu, Mungu Baba ni nani?
But God says, I am who I am.
Mungu anasema mimi ndiye ambaye niko.
He was not born by anybody.
Mungu azaliwi, Mungu anakuwa tu, aliishi yeye mwenyewe, amekuwa tangu zamani, tangu mwanzo, mbele hata milele Mungu alikuwako na atadumu mpaka milele na milele.
He exists by himself. God has existed since before the eternity, throughout eternity. He is the Alpha and Omega, and beginning and end.
Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Our Lord was divided out from the original God.
Bwana wetu alifanyiwa mgawo kutoka kwa asili ya Mungu Baba.
If this Lord has mother, then what is God the Father?
Kama Bwana yetu ako na mama yake, baba yake naye atakuwa ni nani?
It does not make any sense.
Haina maana hapa.
One sister from a branch church asked me a question.
Dada moja kutoka kwenye kanisa moja branch ama la tawi alikuja akaniuliza swali, akaniuliza mchungaji, nilichukua kitabu cha ujumbe wa msalaba nikapelekea padre wa Katoliki na akasoma.
Senior pastor, I gave the book Message of the Cross to a Catholic priest, and he read it. Then he asked her the following question.
Na padre akauliza swali,
How did Jesus call Mary when he was a young boy, while he was growing up?
kwa nini ama Yesu alikuwa anamwita Mariamu aje akiwa mchanga?
Wouldn't he have called her mother?
Yesu alikuwa anamwita mama ama nini?
Then she couldn't answer.
Huyu dada hakuweza kujibu.
I hope you will answer him listening to this message.
Unafaa umjibu ukishasoma hii nafundisha sasa.
Jesus knew everything since his birth.
Yesu alijua kila kitu tangu kuzaliwa, alijitambua.
So you find a record. When he was 12,
Kwa hivyo angalia takiwa miaka 12 alipatikana anashindana na waandishi na walimu hekaluni, wasomi wa Biblia kwenye hekalu alikuwa na wao, na walimshangaa.
he debated with the scribes, teachers of the law, and other scholars of the Bible at the temple. They were all surprised. He was only 12, but he spoke about the Bible with thorough knowledge.
Kijana wa miaka 12, lakini anaelezea mambo ya neno la Mungu kwa maarifa ya hali ya juu.
He already had thorough knowledge on the Bible only when he was 12.
Alikuwa ameshajua maandiko hata akiwa miaka 12.
Then it's the same with the Virgin Mary.
Na ndivyo hivyo na Bikira Mariamu.
She received the revelation even before she conceived Jesus.
Yeye Bikira Mariamu alipokea ufunuo hata mbele apate hiyo mimba.
Even after she conceived him, she received the revelations.
Na hata baada ya kuchukua hiyo mimba alipokea ufunuo wa mambo yalivyo.
God's angel told her about the child, that who he was.
Malaika wa Bwana alimwelezea kuhusu mtoto ambebaye na yeye ni nani.
So she kept it in her mind.
Kwa hivyo alishika akilini mwake, moyoni mwake.
The Bible tells us she also heard a revelation from the mother of John the Baptist about the baby she conceived.
Biblia inatuambia hata alipokea ufunuo kwa mama wa Yohana Mbatizaji kuhusu mimba ile, na akajua huyu mtoto anayebeba ni mtakatifu wa Mungu.
She knew that the baby she conceived was the Holy One. She knew very well that he wasn't conceived by making love.
Alijua vizuri kwamba hajazaliwa kwa mbegu yake.
She already knew that he was the Holy One and was conceived by the Holy Spirit.
Alishajua kwamba huyu ni mtakatifu wa Mungu na huyu ameletwa mimba yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Then, how would she have taught the child?
Mariamu mwenyewe na alikuwa mzuri moyoni, alifundisha yule mtoto aje, atamwambia mimi ni mama yako?
Did she teach him that she was his mother? It doesn't make sense that way. She would never have done that.
Hapana. Mariamu angefanya vile.
She knew who he was, and how dare she could teach him that she was his mother while he was growing up.
Alijua huyu ni nani na alikuja aje. Hakuna vile angemwambia Yesu kwamba mimi ndiye mama yako katika kukua kwake.
Of course not. Wouldn't it be so?
Haingewezekana kwa Mariamu kufanya hivyo.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
시청자들 위해 친히 안수하여 주옵소서. 시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵시고 모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe, and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorch by the fire of the Holy Spirit, and cleanse with the blood of our Lord from head to toe the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서.
Manifest the most high power of creation.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치, 난치 병들과 풍토병, 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 얻을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 몸의 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well.
소경은 눈을 뜨며 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물로 통에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중권세 잡은 악의 영들 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits, be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 복음 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정 일터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감화 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.